Katika hadithi ya Abi Dharr Mtume aliposema man qala fi duburi salati subhi qabla an yatakallam, imekuja yule atakayesema mwishoni mwa sala ya asubuhi, wa fi riwaya wal maghrib, na mwishoni wa sala ya magharibi, kabla yeye kuzungumza, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahu almulku wa lahu alhamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir 10 marratin, akayasema maneno hayo mara 10. Mtume anasema kutiba lahu 10 hasanat, ataandikiwa yeye mema 10. Wa muhiya anhu 10 sayiat, na atafutiwa yeye makosa 10. Wa rufi'a lahu 10 darajat, na atanyanyuliwa yeye daraja 10. Wa kana yawmuhu dhalika fi hirzin min kulli makruhin wa hurisa min ash-shaytan. Na akasema Mtume alayhi salam, na itakuwa siku yake hiyo yupo katika kinga kutokana na kila baya na atalindwa na shaytani. Fadla ya kuleta dhikri hii la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahu almulku wa lahu alhamdu yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hebu leta hiyo lahu almulku wa lahu yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mara ngapi? Mara 10. Unaleta, unaongeza dhikri hii baada salati alfajri, kadhalika baada salati almaghrib.